Leo mahakama ya Kahawa inatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu kesi inayomkabili mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji. Kesi hiyo ambayo imeibua hisia kali za kisiasa na kijamii iliahirishwa tarehe 26 mwezi uliopita wa Agosti baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuwasilisha ushahidi thabiti. Mbunge Mukunji anakabiliwa na madai ya kufadhili maandamano ya Sabasaba yaliyofanyika mwaka huu mwezi wa saba tarehe 7. Sasa tunaungana na mwanahabari wetu Faith Wangari ambaye tayari amekita kambi katika mahakama hiyo ya Kahawa, atupashe zaidi jinsi kesi hii inaendelezwa hapo katika mahakama hiyo. Wangari?
Asante sana Ruga. Tuko kwenye mahakama ya Kahawa Law Courts ambapo kesi ya MP wa Manyatta Gitonga Mukunji imesalimishwa hapa na nina mawakili wake ambao wataweza kutujulisha zaidi kesi yenyewe inavyoendelea. Labda utatuanzisha na kutuambia jina lako na pia utuambie kesi yenyewe venye inaendelea na mnavyotarajia itakuwa.
Asante sana. Kwa jina naitwa Wakili Steve Mbugua. Ninafanya kazi na LSK kama council member na pia mmoja wa mawakili ambao wanasimamia Mheshimiwa Mukunji. Leo tumekuja kuweza kuchukua directions za koti. Tumekuwa kuja kwa mahakama kwa miezi 2 sasa kutoka wakati wa maandamano walipoweza kumshika mheshimiwa pamoja na wenzake. Na jambo la huzuni ni kuwa prosecution imekuwa ikiahirisha hii kesi, wakikuwa wakiomba madai wanataka kufanya uchunguzi. So mahakama iliweza kuwapea leo kama siku ya mwisho wakuja watuambie kama wamefanya uchunguzi wa kutosha ili waweze kumshtaki, na kama sio hivyo aachiliwe. Juu ya madai sisi tunajua kwamba sio ya kweli, ni madai ambayo haina basis kisheria. That's the main reason why they have not even charged him. So that's the main reason why they have been postponing, because they know they don't have anything, but we are waiting to hear from them.
Asante sana. Labda pia utueleze ni matarajio yapi ambayo unayo leo katika kesi yenyewe, ama una malalamiko yoyote yanayo?
Ya kwanza mi naitwa Wakili Kiragu Adhuta. Mi pia ni mmoja wa mawakili wa Mheshimiwa Mukunji. Ya malalamishi kwa sahi hatuna, ni vile tu sisi venye tu tumekuwa tukisema kutoka mwanzo, tuko na imani na koti zetu, na pia ile koti ambayo tunaenda leo tuko na imani nayo, hata kama tumechukua muda mrefu. Hiyo ni maneno ya prosecution na askari ndio wamekuwa wakitupeleka siku mingi tukikuja kotini, lakini leo ndio siku ya mwisho ambayo tutajua maamuzi ya koti kama kesi itaisha leo ama kuna maneno ingine itatokea. Hatutarajii ya kwamba leo prosecution ama askari watakuja kuitisha wakati mwingine, kwa sababu ile wakati ingine tulikuwa kotini, koti ilisema haitawapatia wakati mwingine either kuwa charge na makosa na pia kuachilia gari ya mheshimiwa na pia kuachilia pikipiki ya mmoja ambao wako kwa hii kesi na pia kuachilia simu zao na pia kuachilia tablet, vitu tu personal zenye walichukua. So kwa hivyo wamekuwa na wakati wa kutosha. So leo tunatarajia kwamba koti itafanya haki, iachilie mheshimiwa ndio endelee kusaidia watu wa Manyatta. Asante.
Kama tulivyotarajia, kesi yenyewe ilikuwa ianze saa 3. Nini haswa kimeendelea leo mpaka kuwa bado mnairisha?
Sisi tulifika hapa saa 2:30. Tulikuwa tayari kuendelea na kesi, mawakili wote walikuwa hapa, lakini venye kesi imeitwa, ule kiongozi wa mashtaka mwenye anafanya hii kesi ikakuwa hajafika. So mwenzake ndiye alikuwa hapo akasema tupewe mpaka saa 4:30, na saa hii ni saa 4:30. So tunataka tuingie kotini tuone kama amefika. Kama hajafika, kesi ifugwe tu kama hayuko, mwenzake atamjulisha ile maneno itafanyika. Yeah, asante.
Sawa sawa, asante sana.
Asante sana.
Kama ulivyosikia, tutangoja saa 4:30 kujua kesi venye itaendelea. Asante sana kwako studioni.